Okay, neno la kwanza nashukuru rais wa nchi Felix Tshisekedi Tshilombo kwa diplomasia yake. Hili jambo tulizungumziaka, tukaambia watu wale watu watake wasipotaka, wale warugaruga watatoka kwa mtutu wala kwa diplomasia. Hapa mtutu ilichangia, unajua walipata vipigo mingi na diplomasia kaja yulu. Tunaweza kuambia raia ya kwamba kweli wametoka na kutoka kwao hata tufanya sie tuzubai juu wale watu wanakuwa wajanja. Na nia ya mimi kukuwa hapa na viongozi wazalendo, tunafanya declaration ya kuweza kuambia ndugu zetu wazalendo ambao kwa sasa hivi wako katika mji wa Uvira, tunawaambia wasiingie mu piège s'il vous plaît ya kunyang'anya kitu kya mtu. Unajua wale warugaruga walipie kila kitu na mambuzi na nguruwe na goudron. Tulifanya hiyo message kama serikali ya mkoa. Sasa nao wasije wakaingia mwele matope. Ya pili, wasiue mtu yeyote, wasiue mtu yeyote wala kugusa kitu cha mtu. Tunawasii tafadhali, kama unapenda nchi, unapenda serikali, unapenda Rais Felix Tshisekedi, unapenda wakuu wa mkoa na unapenda viongozi hawa wa kamanda wazalendo, tunawaomba wazalendo wasiingie mwele piège. Nafikiria mipango inakamatika kwa leo, baada ya kikao ambayo nimefanya kia Conseil Provincial ya Sécurité, na hakikishia raia wa Uvira ya kwamba sécurité yote nakamatiwa. Kwa hii mida ya jioni, jeshi la FARDC wa PEM watakuwa wamewasili pamoja na polisi ili waassurer sécurité ya mwingine. Anatanda tunakataza ile mabale yenye kwa macrépissement de balles, tunakataza wasiingie mu piège ya pillage na wasiue mtu yeyote bila sababu, wasiue kabisa mtu yeyote. Nafikiria hilo ndio jambo tunakataza. Rais tukome na gavana Jean-Jacques Purusi na sisi wote hapa gisi tulivyo, tuko na prôner cohésion ya makabila yote ya province yetu ya Sud Kivu na ya nchi yetu ya Kongo. Hakuna mtu anayeweza kulazimisha mwingine kumtoa katika nchi ya Kongo. Hiyo tendo ambalo waliokifanya ni wale warugaruga, walianza kulazimisha ndugu zetu Wanyamulenge ya kwamba waondoke waende, lakini tunashukuru kuna wale wengi ambao walikataa, na tunaomba wazalendo ambao wanaingia wasiingie mwa hiyo piège, walinde watu wote, mali na vitu vyao, wasiangalie kabila, wasiangalie sura. Hiyo ndio kusaidia serikali, hiyo ndio kusaidia gavana, na hiyo ndio kusaidia wakuu viongozi wa wazalendo ambao wamefanya kazi nzuri, na hiyo kazi ni lazima ikuwe récompensée, wasije wakajaribishia. Tumeishamaliza, tunatoka mbali na tunawashukuru kwa yote ambayo imefanyika. Asante.
Bwana journaliste, mimi naitwa kwa jina la Makanaki Kasimbiga John. Hapa ni coordination ya wazalendo yene nasimamiwa na kiongozi Amuri ya Kutumba na Makanaki Kasimbiga John, Irene Etongwa na wengine wote wa Ngoma Nzito. Sisi kama vile wa viongozi ya wazalendo tuko na mheshimiwa gouverneur hapa. Ndiyo tuko kwenye mji wa Uvira, na kama tuko katika mji wa Uvira sisi tunaingia kabisa na amani, hakuna tatizo wala shida yoyote. Mbo ndiyo kupiga risasi, unaona mahali kwenye adui alikuwa na mahali kwenye mwenzake anafika jeshi banapasha jeshi kwa jeshi, jeshi anatoka mwingine anatoka anaingia ndani juu alikuwa anapigana kama vile maadui, anapasha piga risasi na ile risasi haitaendelea kwa muda na saa hizi tuisha wakataza na tunaendelea na kuwakataza. Ndio bwana journalist.
Ujumbe wako kwa wananchi?
Mbo message niko nayo wala ujumbe wangu niko nayo, napenda kuambia kama hakuna mzalendo wala jeshi yoyote wa Kongo wa FARDC mwenye iko na pie katika mji wa Uvira. Mambo ya pillage, kwa maana watu wanalalamika sana, bene balipie ni M23 ndio ene ilipie mchana, kila mtu aliona, na hakuna mtu mwenye atanyanyasa mwingine mtu katika mji wa Uvira, kwa maana depuis mbele tulikuwa kwenye mji wa Uvira pale palikuwa Wanyarwanda wanajiita Wanyamulenge, hakuna mtu aliwanyanyasa. Na kwa hivi tuko tunaongea biko mule mumuji wa Uvira, Hawa wa M23 ndio walikuwa wanawaambia wakimbie. Kuna wene waliogopa walienda, lakini bamingi biko pale Uvira, bakuwe kimya na pasiwe muzalendo yoyote mwene ataendelea napiga tena risasi katika muji ya Uvira. Tunasema kama vile viongozi ya wazalendo, na tunasema pasiwe muzalendo yoyote atanyanyasa mutu pale Uvira wa kusema oh, huyu ni Munyarwanda wala ule mwenye kujiita Mnyamulenge. Hapana, basi nyanyase mutu, basiguse mutu yoyote, bafanye tu kazi yabo pamoja na la polisi yene naingia pale Uvira. Asante.
Kwanza, kitu cha kwanza tunamshukuru Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa initiative au kwa vita ya kidiplomasia, sababu vita ya diplomasi iko na vita ya risasi iko, na hii victoire ambao tuko nayo sasa hivi ni vita ya diplomasi, ni vita ya risasi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa vita ya diplomasia ambayo anafanya, lakini pia sitakosa kushukuru Mheshimiwa Liwali makamu wa jimbo ya Sud-Kivu kwa kukuja kutuangalia hapa, sababu unajua bana bujua rafiki mzuri au banamjua leader mkubwa kupitia matatizo. Wakati mko na leader mwenye anakia kuangalia mko na shida, huyo ndio anaitwa leader na huyo ndio mwananchi. Tunamshukuru pia makamu kwa kukuja kutuangalia wakati wa matatizo. Lakini nikirudia kwa swali ambao unasema kama sisi tunaingia katika mji wa Uvira, hatukuingia katika mji wa Uvira kwa uzembe, ni pression au M23 bar RDF haikutoka Uvira kwa sababu walitaka. Ni pression diplomatique na ni pression militaire. Et donc tunaingia Uvira na tutahakikisha tunarépondre kwa aspiration ya peuple kama vile rais anaturecommander. Pendelea serikali ya jimbo leo ihamie Uvira, kwa sababu hata kama kunaweza kuwa kwa madérapage na kuko quelque chose de chevauchement Uvira, tutahakikisha tuna maîtriser, lakini serikali irudie Uvira. Toka Uvira ni hatua, kutoka Kiliba nyingine hatua, kutoka Sange ni hatua, na kutoka Kamanyola ni hatua, yote ni hatua, lakini watatoka. Kwanza risasi ilikuwa inalia kabla wazalendo walikuwa hawajaingia katika mji wa Uvira. Nakumbuka kama siku hizi kulikuwa mabomu zilikuwa zinalia, kulikuwa risasi ilikuwa inalia. Tusiattribuer makosa ya kupiga risasi kwa wazalendo. Inabidi sisi ambao tuko ndani ya mji wa Uvira tujue nani anafanya kitu gani. Lakini pia nitapenda kukumbusha kitu cha pillage kenye wanasema, nawaza wengi walishasema pillage ilipitika na mlifata kwa réseaux sociaux, watu wanaiba goudron, waliiba nani goudron, watu waliiba goudron.